Yule Van Gogh aliyefariki alikuwa amefikia hatua ya awali, alikuwa ameshafika flat. Nguo zenyewe leo amezishika vibaya, sio kila inatakiwa kuna watu wanatangulia nazo.
Hamna. Ndio shemasi. Wewe mama kidogo amemkaliwi.
Karibuni sana.
Asante sana. Haya.
Kuna vitabu kwa ajili ya mapadri.
Nani na tarumbeta yake?
Ngoja nichukue ile stendi yangu ile isika. Njoo nayo kaka, njoo nayo. Ashuke nayo stendi hiyo nachukua.
Mwana wa Mungu amekuja akatupa elimu ili tumjue Mungu wa kweli, tuishi katika muungano na Mungu wa kweli, katika muungano na mwanaye Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na huu ndio uzima wa milele. Neno la Bwana.
Ya uteuzi. Tutamwalika mkurugenzi wa mito Jimbo Kuu la Mwanza, atafika hapa kwa ajili ya kuwaita hawa wapendwa wetu, nao wakishaitika wataanza safari ya kujongea altare ya Mungu na watasindikizwa kwa wimbo Mimi ni Nani.
Watakaoteuliwa kwa daraja ya ushemasi wajongee hapa. Frateri Emmanuel Mwizarubi.
Nipo.
Frateri Felix Ntwale.
Nipo.
Frateri Fabiani Manoga.
Nipo.
Frateri Francis Mwanantumba.
Nipo.
Frateri Faustini Mabeha.
Nipo.
Frateri Dennis Gonzela.
Nipo.
Frateri John Tindi.
Nipo.
Frateri Nelson Mizani.
Nipo.
Frateri Loki Manyasi.
Nipo.
Frateri Vedastus Machibula.
Nipo.
Na mwisho Frateri Emmanuel Shija.
Nipo.
Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame imara katika imani. Tusimame imara katika imani, na imani yetu imejengwa katika Kristo aliyeteswa, akafa na akafufuka. Ndio imani ambayo tunaalikwa kusimama imara katika hiyo. Na tujue kwamba kwa mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye amekuwa ndiyo njia, ukweli na uzima. Anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yohane sura ya 14 mstari wa 6. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tumekusanyika jioni hii katika imani hiyo, tukisali na kumwomba kwa namna ya pekee Mungu Mwenyezi ambaye ndiye anayeita na kutuma aweze kututeulia hawa mafrateli wetu ambako mbele yetu, awateue kwa kazi maalum, kazi moja tu ya kumshuhudia na kumtangaza Kristo, kumfanya Kristo aonekane kati ya watu. Tumesikia katika somo hilo. Twajua pia kwamba mwana wa Mungu amekuja. Ukisoma katika verses nyingine, mwana wa Mungu yuko kati yetu. Emanueli, Mungu pamoja nasi. Na anasema hapa, anasema akatupatia elimu. Katika verses ya asili ametupa akili. Ametupa akili. Ametupa akili ya kumjua na kumtambua na kutambua hiyo kweli. Na si kujua hiyo kweli tu, kuishuhudia kweli hiyo, kuitangaza kweli hiyo na kuiishi kweli hiyo. Hii akili ambayo tumejaliwa ni kitu gani? Katika Agano la Kale inaitwa hekima. Hapa natumia akili, ametupa akili. Ni ahadi ya Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Roho Mtakatifu ndiye anatupa nguvu na uwezo wa kuweza kumjua Kristo, kumtambua Kristo, kumuishi Kristo na kumtangaza Kristo. Bila nguvu za Roho Mtakatifu haiwezekani. Ametupa akili tumjue Mungu wa kweli na tuishi katika muungano naye. Ndio jioni hii ya leo tunasali tukiunganika na Mama Bikira Maria kama ilivyokuwa siku ya Pentekoste. Mama Bikira Maria alisali pamoja na mitume wakisubiri ahadi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye siku ya Pentekoste baada ya kuwashukia mitume wakapata ujasiri wa kumshuhudia Kristo, kumtangaza Kristo na kufundishwa na kuelekezwa yale yote ambayo Kristo aliwafundisha. Ya Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa na PhD ya teolojia lakini una Roho Mtakatifu. Tunahitaji Mungu Roho, na Roho Mtakatifu anajifunua katika wale ambao ni wanyenyekevu, ambao wako tayari kufungua sauti yao, masikio yao na mioyo yao, wakiongozwa na Mungu huyo Roho Mtakatifu, waweze kumshuhudia Kristo, kumtangaza Kristo, kumuishi Kristo, kumfanya Kristo awe Emanueli, akae kati ya watu kwa njia ya maneno na matendo yao. Ndio hii tunayosali jioni hii ya leo kwa hawa ndugu zetu. Mkesha huu wa leo kuelekea kuwekewa mikono na sala, watampokea Mungu Roho Mtakatifu, ambaye kwa njia huyo Mungu Roho Mtakatifu watavutwa na kusukumwa kumshuhudia Kristo, kumtangaza Kristo. Yaani watu wakutane na Kristo katika maneno yao na matendo yao. Kristo mwenye upole, Kristo mwenye kujali shida za watu, Kristo anayefariji, Kristo anayehurumia, Kristo anayeponya. Ni vijilia nzito sana kama vijilia ya Pentekoste. Mtume Yohane anasema nasi tumo ndani yake. Ili kuwafanya watu wengine wawe ndani ya Kristo, lazima wewe mwenyewe ndani ya nini? Ya Kristo. Kwa njia ya mafumbo matakatifu atakayoyashika na kuyaadhimisha, Kwa njia ya neno la Mungu ambalo watalihubiri kwa watu. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kwa kuishi ndani ya Kristo na sisi wenyewe kuwa ndani ya Kristo, tunakuwa katika njia ya kumwelekea Mungu. Na kwa namna hii wanasema, kama wataalamu wanasema, huwezi kutoa kitu ambacho huna. Huwezi kuelekeza watu kwa Mungu kama wewe huko katika njia ya Mungu. Utaelekeza sehemu nyingine. Utaelekeza sehemu nyingine. Na mara nyingi huwa tunapotoka tunaelekea njia nyingine pale ambapo hatumruhusu Mungu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani mwetu. Pia tunatumia akili yetu, ujuzi wetu. Tunadhani kwa kufafanua kwa umahiri na nini na nini ndio tunafanikiwa. Lakini kwa unyenyekevu, kwa kumwacha Mungu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu. Yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Hawa watakuwa na kazi ya kuwaonyesha watu njia. Sasa huwezi kuonyesha watu njia kama uko nje ya njia, si ndio? Huwezi, huwezi, huwezi. Kuonyesha watu njia, kuwapelekea watu ukweli kwa mafundisho, kuwapa uzima, kuonyesha Ekaristi Takatifu na neno la Mungu. Watakuwa wagawaji wa mafumbo matakatifu ya Mungu. Tusali ya Mama Bikira Maria wakawekamo. Bikira Maria kabla ya Pentekoste alikuwa pamoja na mitume akisali, pamoja na mitume akisubiri ahadi ya Roho Mtakatifu. Tunamwomba awe nasi jioni hii ya leo katika vijilia hii yenye nguvu, yenye furaha kwa ajili ya hawa ndugu zetu, ili kweli yale yatakayoahidiwa leo na kesho yaweze kweli kukamilika kwa ajili ya wokovu wa watu. Tuko kwa ajili ya wokovu wa watu, si kwa ajili ya sifa yetu. Msiogope. Mtume Paulo anaandikia wa Filipi anasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Pamoja na udhaifu wetu na mapungufu yetu, tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu, na si mwingine ni Yesu wa Ekaristi Takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa wamependekeza kwetu na kwenu wapate kupokewa miongoni mwa wateule wa daraja takatifu. Kristo aliamuru, mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Basi hawa wakifahamu jinsi Bwana anavyolishughulikia kundi lake na wakifahamu mahitaji ya kanisa, wanajiona wako tayari kumwitikia kwa ukarimu Bwana anayewaita, wakisema pamoja na nabii, mimi hapa nitume Bwana. Na hapa lazima tupigie mstari, nitume Bwana. Wapi? Wapi? Popote pale penye watu. Kazi yetu ni kuokoa roho za watu. Wanamwamini Bwana, wanayemtumaini ili wapate kuwa waaminifu kwa wito wake. Lakini sauti ya Bwana anayeita ni lazima ifahamike na kutambuliwa kwa ishara anazotumia Mungu kuwafahamisha watu wenye hekima mapenzi yake. Bwana huwahimiza na kuwasaidia kwa neema yake wale aliowateua washiriki ukuhani wa Kristo wenye daraja mbalimbali. Tunasaidiwa na neema za Mungu, sio kwa nguvu zetu. Nasi hutukabidhi kazi ya kuchunguza kufaa kwao, na baada ya kujaribiwa inavyotakiwa, tunawaita kuwaweka wakfu kwa muhuri wa pekee wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya huduma ya Mungu na kanisa. Angalia, Roho Mtakatifu kwa ajili ya huduma ya Mungu na kanisa. Kwani kwa daraja takatifu watapewa mamlaka ya kuendeleza kazi ya Kristo ya kuwaokoa watu. Kuwaokoa watu ndio kazi yetu, sio project, sio vitu gani vingine. Kuwaokoa watu na hasa maskini watu, kuwaokoa watu aliyoitimiza hapa duniani. Basi wakati utakapofika, wakishashirikishwa huduma yetu, watalitumikia kanisa na watazijenga kwa neno na kwa sakramenti jumuiya za Kristo kule watakakotumwa. Basi sasa nasema maneno haya kwenu ndugu wapenzi, ambao mliopo hapa, ambao mmeanza malezi yenu. Kwa malezi hayo mtajifunza kila siku kuishi kadiri ya Injili Na kuimarishwa katika imani na upendo, na hasa upendo. Imani, matumaini na mapendo. Lililo kuu zaidi ni nini? Ni upendo. Na katika kuzishika fadhila mtakuwa katika roho ya sala na mtakuwa katika bidii ya kuwaleta watu wote kwa Kristo, walioko ndani ya kundi na nje ya kundi. Mmesukumwa na upendo wa Kristo na kutoa muhuri kwa msukumo wa ndani wa Roho Mtakatifu. Mmefikia hatua hii ya kuonyesha wazi nia yenu ya kujitolea kumtumikia Mungu na watu. Tamaa yenu hiyo tunaipokea kwa furaha. Kuanzia leo lazima muukuze kikamilifu wito wenu, mkitumia hasa njia zile ambazo jumuiya za kanisa ambazo zinawajibika kwenu zitawapeni kama msaada na tegemeo. Kwa upande wetu sisi sote tukimwamini Mungu tutawasaidia kwa upendo wetu na sala zetu. Basi sasa mkishavutwa na mapendo ya Kristo na kuimarishwa na Roho Mtakatifu, mmefikia hatua hii ya kuonyesha wazi nia yenu ya kujitolea kumtumikia Mungu na watu, na mtaisema nia hiyo sasa mbele ya kanisa na mbele ya watu waliopo hapa.
Ya Mhashamu Baba Askofu itafuata. Watatamka sasa nia yao juu ya kuteuliwa kwao. Watasimama mbele ya Mhashamu Baba Askofu, naye atawahoji, na wakishakubali basi tutawalika kwa ajili ya kuweka viapo vyao.
Wana wapenzi, wachungaji na walimu waliopewa kazi ya kuwalea na wale wote wanaosema kuwa wanawafahamu wametoa sifa njema juu yenu ambayo nasi tunafikiana nayo kabisa. Je, kwa kuitikia mwito wa Bwana mwataka kukamilisha maandalizi yenu ili wakati wake muweze kupokea huduma katika kanisa kwa daraja takatifu?
Nataka.
Nataka.
Nataka. Nataka. Nataka.
Nataka. Nataka.
Nataka.
Nataka. Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kuweka moyo wenu tayari kumtumikia kwa uaminifu Bwana wetu Yesu Kristo na mwili wake, yaani kanisa?
Nataka.
Nataka.
Nataka. Nataka. Nataka. Nataka.
Nataka.
Nataka.
Nataka. Nataka.
Nataka.
Kanisa linapokea nia yenu kwa furaha, na haya aliyoanzisha Mungu ndani yenu ye mwenyewe ayatimize.
Basi tafata viapo, na wote wakishakabidhiwa viapo hivyo wataanza kwa kukiri imani, na wataikiri imani kwa pamoja. Mara baada ya kukiri imani, mmoja mmoja ataanza kuweka kiapo.
Mimi Emmanuel Mwizarubi Mwendwa.
Mimi Felix Kuzenza Ntwale.
Mimi Fabian James Manoga.
Mimi Francis Mwanantumba Matias.
Mimi Faustin Pasco Mabeha.
Mimi Dennis Gonzela Ndokeji.
Mimi John Tindi.
Mimi Nelson Minzani Tizorekeza.
Mimi Rocky Constantine Manyasi.
Mimi Vedastus Martini Machibula.
Mimi Emmanuel Enos Shija.
Ninasadiki na kuungama kwa imani thabiti yote na kila kitu katika kanuni ya imani, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, ninapokea na kushika yote na kila kitu kuhusu mafundisho ya imani na maadili anayoeleza Mama Kanisa kwa njia rasmi na ya kipekee au katika mafundisho yake ya kawaida, hasa yale ambayo yanahusu Kanisa Takatifu pamoja na sakramenti zake na sadaka takatifu ya misa na uhalifa wa Baba Mtakatifu wa Roma.
Na kwa haya maandiko matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu.
Na kwa haya maandiko matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu.
Na kwa haya maandiko matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu.
Na kwa haya maandiko matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu.
Na kwa haya maandiko matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu.
Na kwa haya maandiko matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu.
Na kwa haya maandiko matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu.
Na kwa haya maandiko matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu.
Na kwa haya maandiko matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu.
Na kwa haya maandiko matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu.
Na kwa haya maandiko matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu.
Baada ya kukiri imani, basi mmoja mmoja ataweka kiapo kwa daraja ya ushemasi. Wengine tukute tumeketi, mmoja mmoja atasimama mbele ya Mhashamu Askofu na kuanza kuweka kiapo hicho kwa ajili ya daraja ya ushemasi.
Mimi Emmanuel Mwizarubi Mwendwa.
Baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupewa daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia nikiwa na uelewa na akili timamu kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu, kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama kwamba ninajua wazi madai na mambo yote yanayoambatana na daraja hii takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu wake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kushika na kutimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwamba kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na karama na sheria hii ya useja, ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambazo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai. Nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia, ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na haya maandiko matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu.
Ataenda kutia sahihi.
Mimi Felix Kuzenza Ntwale, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupewa daraja yenyewe kwa kiapo, nashuhudia nikiwa na uelewa na akili timamu kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote. Ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama kwamba ninajua wazi madai ya mambo yote yanayoambatana na daraja hii takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu wake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kushika na kutimiza katika maisha yangu yote. Nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na karama na sheria hii ya useja, ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambazo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai. Nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia, ninaahidi na ninaapa ili Mungu anisaidie pamoja na haya maandiko matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu.
Mimi Fabian James Manoga, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, Sasa kabla ya kupewa daraja yenyewe kwa kiapo, nashuhudia nikiwa na uelewa na akili timamu kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama kwamba ninajua wazi madai na mambo yote yanayoambatana na daraja hii takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu wake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kushika na kutimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na karama na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyoofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambayo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai. Nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo, ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia, ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie. Pamoja na haya maandiko matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu.
Mimi Francis Mwanantumba Matias, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupewa daraja yenyewe kwa kiapo, nashuhudia nikiwa na uelewa na akili timamu kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama kwamba ninajua wazi madai na mambo yote yanayoambatana na daraja hii takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu wake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kushika na kuutimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na karama na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambazo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai. Nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo, ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia, ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie. Pamoja na haya maandiko matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu.
Mimi Faustin Pasco Mabeha, Baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupewa daraja yenyewe kwa kiapo, nashuhudia nikiwa na uelewa na akili timamu kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama kwamba ninajua wazi madai na mambo yote yanayoambatana na daraja hii takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu wake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kushika na kutimiza katika maisha yangu yote. Nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na karama na sheria hii ya useja, nakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambayo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai. Nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia, ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie. Pamoja na haya maandiko matakatifu ninayogusa kwa mkono wangu.
Mimi Dennis Gonzela Ndokeji, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupewa daraja yenyewe kwa kiapo, nashuhudia nikiwa na uelewa na akili timamu kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama kwamba ninajua wazi madai mambo yote yanayoambatana na daraja hii takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu wake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kushika na kutimiza katika maisha yangu yote. Nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na karama na sheria hii ya useja, ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambazo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai. Nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo, ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia, ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na haya maandiko matakatifu nayoyagusa kwa mkono wangu.
Mimi John Tindi, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupewa daraja yenyewe kwa kiapo, nashuhudia nikiwa na uelewa na akili timamu kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote, kupokea daraja hii takatifu Kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama kwamba ninajua wazi madai na mambo yote yanayoambatana na daraja hili takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu wake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kushika na kutimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na karama na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambazo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai. Nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia, ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na haya maandiko matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu.
Mimi Nelson Minzani Tizorekeza, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupewa daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia nikiwa na uelewa na akili timamu kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote, kupokea daraja hii takatifu kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama kwamba ninajua wazi madai na mambo yote yanayoambatana na daraja hii takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu wake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kushika na kutimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na karama na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambazo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai. Nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia, ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na haya maandiko matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu.
Mimi Roki Constantine Manyasi, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupewa daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia nikiwa na uelewa na akili timamu kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote, kupokea daraja hii takatifu kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu.
Naungama kwamba ninajua wazi madai na mambo yote yanayoambatana na daraja hii takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu wake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kushika na kutimiza katika maisha yangu yote. Nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na karama na sheria hii ya useja, ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambazo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai. Nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huu mkubwa. Hivi ninakusudia, ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na haya maandiko matakatifu ninayogusa kwa mkono wangu.
Mimi Vedastus Martin Machibula, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupewa daraja yenyewe kwa kiapo, nashuhudia nikiwa na uelewa na akili timamu kwamba bila kusukumwa na au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama kwamba ninajua wazi madai na mambo yote yanayoambatana na daraja hii takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu wake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kushika na kuutimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na karama na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyoofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambazo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai. Nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia, ninaahidi na ninaapa ili Mungu anisaidie pamoja na haya maandiko matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu.
Mimi Emmanuel Enos Shija, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupewa daraja yenyewe kwa kiapo, nashuhudia nikiwa na uelewa na akili timamu kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama kwamba ninajua wazi madai na mambo yote yanayoambatana na daraja hii takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu wake nakusudia kwa msaada wa Mungu kushika na kuutimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee Masharti yanayodaiwa na karama ya sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyoofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambazo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai. Nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa muda kwa Mungu wa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia, ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na haya maandiko matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu.
Baada ya kiapo hicho kwa daraja ya ushemasi, wataweka moja moja kiapo cha kutokuwa na kizuizi cha kupokea daraja hii ya ushemasi.
Mimi Emmanuel Mwizarubi Mwendwa naahidi na kuapa kwamba baada ya kujichunguza kwa kina na kuhakiki, nathibitisha kwamba hakuna kizuizi wala jambo lolote la kunizuia kupata daraja takatifu ya ushemasi.
Ataenda kutia sahihi, alafu atafuata mwingine kwa ajili ya kiapo hicho.
Mimi Felix Kuzenza Ntwale naahidi na kuapa kwamba baada ya kujichunguza kwa kina na kuhakiki, nathibitisha kwamba hakuna kizuizi wala jambo lolote la kunizuia kupata daraja takatifu ya ushemasi.
Mimi Fabiani James Manoga naahidi na kuapa kwamba baada ya kujichunguza kwa kina na kuhakiki, nathibitisha kwamba hakuna kizuizi wala jambo lolote la kunizuia kupata daraja takatifu ya ushemasi.
Mimi Francis Mwanantumba Matias naahidi na kuapa kwamba baada ya kujichunguza kwa kina na kuhakiki, nathibitisha kwamba hakuna kizuizi wala jambo lolote la kunizuia kupata daraja takatifu ya ushemasi.
Mimi Faustin Pasco Mabeha naahidi na kuapa kwamba baada ya kujichunguza kwa kina na kuhakiki, nathibitisha kwamba hakuna kizuizi wala jambo lolote la kunizuia kupata daraja takatifu ya ushemasi.
Mimi Dennis Gonzela Ndokeji naahidi na kuapa kwamba baada ya kujichunguza kwa kina na kuhakiki, nathibitisha kwamba hakuna kizuizi wala jambo lolote la kunizuia kupata daraja takatifu ya ushemasi.
Mimi John Tindi naahidi na kuapa kwamba baada ya kujichunguza kwa kina na kuhakiki, nathibitisha kwamba hakuna kizuizi wala jambo lolote la kunizuia kupata daraja takatifu ya ushemasi.
Mimi Nelson Minzani Tizorekeza naahidi na kuapa kwamba baada ya kujichunguza kwa kina na kuhakiki, nathibitisha kwamba hakuna kizuizi wala jambo lolote la kunizuia kupata daraja takatifu ya ushemasi.
Mimi Rocky Constantine Manyasi naahidi na kuapa kwamba baada ya kujichunguza kwa kina na kuhakiki, nathibitisha kwamba hakuna kizuizi wala jambo lolote la kunizuia kupata daraja takatifu ya ushemasi.
Mimi Vedastus Martin Machibula naahidi na kuapa kwamba baada ya kujichunguza kwa kina na kuhakiki, nathibitisha kwamba hakuna kizuizi wala jambo lolote la kunizuia kupata daraja takatifu ya ushemasi.
Mimi Emmanuel Enos Shija naahidi na kuapa kwamba baada ya kujichunguza kwa kina na kuhakiki, nathibitisha kwamba hakuna kizuizi wala jambo lolote la kunizuia kupata daraja takatifu ya ushemasi.
Baada ya kiapo hicho cha kuonesha kwamba hawana kizuizi chochote, wataweka tamko la kujiaminisha kwa shemasi katika Jimbo Kuu la Mwanza.
Mimi Shemasi mteule Emmanuel Mwizarubi Mwendwa, mzaliwa wa parokia ya Sumve, Jimbo Kuu la Mwanza, ninajiaminisha kikamilifu kulitumikia Kanisa Katoliki katika Jimbo Kuu la Mwanza. Ninajiaminisha mimi na mali yote nitakayoipata katika utumishi wangu. Nitakuwa mwaminifu katika kutunza mali yote ya kanisa inayohamishika na isiyohamishika. Natoa tamko hili mbele ya Mhashamu Liberatus Sangu, askofu wa Shinyanga, akimwakilisha askofu mkuu wa Mwanza, mapadri, watawa, walei, Jimbo Kuu la Mwanza. Ninathibitisha kwamba natoa tamko hili kwa uhuru na hiari yote, nikiwa na akili zangu timamu na kwa maandiko haya matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu. Ee Mungu nisaidie.
Kwa kiapo hicho ataenda kutia sahihi akisindikizwa pia na wazazi, nao watatia sahihi katika kiapo hicho.
Mimi Shemasi mteule Felix Kuzenza Ntwale, mzaliwa wa parokia Misungwi, Jimbo Kuu la Mwanza, ninajiaminisha kikamilifu kulitumikia Kanisa Katoliki katika Jimbo Kuu la Mwanza. Ninajiaminisha mimi na mali yote nitakayoipata katika utumishi wangu. Nitakuwa mwaminifu katika kutunza mali yote ya kanisa inayohamishika na isiyohamishika. Natoa tamko hili mbele ya Mhashamu Liberatus Sangu, askofu wa Shinyanga, akimwakilisha askofu mkuu wa Mwanza, mapadri, watawa, walei, Jimbo Kuu la Mwanza. Ninathibitisha kwamba natoa tamko hili kwa uhuru na hiari yote, nikiwa na akili zangu timamu na kwa maandiko haya matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu. Ee Mungu nisaidie.
Mimi shemasi mteule Fabiani James Manoga, Mzaliwa wa parokia Nyamhongolo, Jimbo Kuu la Mwanza. Ninajiaminisha kikamilifu kulitumikia Kanisa Katoliki katika Jimbo Kuu la Mwanza. Ninajiaminisha mimi na mali yote nitakayoipata katika utumishi wangu. Nitakuwa mwaminifu katika kutunza mali yote ya kanisa inayohamishika na isiyohamishika. Natoa tamko hili mbele ya Mhashamu Liberatus Sangu, askofu wa Shinyanga, akimwakilisha askofu mkuu wa Mwanza, mapadre, watawa, walei, Jimbo Kuu la Mwanza. Ninathibitisha kwamba natoa tamko hili kwa uhuru na hiari yote, nikiwa na akili zangu timamu, na kwa maandiko haya matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu. Ee Mungu nisaidie.
Mimi shemasi mteule Francis Mwanantumba Matias, mzaliwa wa parokia ya Nyanguge, Jimbo Kuu la Mwanza, ninajiaminisha kikamilifu kulitumikia Kanisa Katoliki katika Jimbo Kuu la Mwanza. Ninajiaminisha mimi na mali yote nitakayoipata katika utumishi wangu. Nitakuwa mwaminifu katika kutunza mali yote ya kanisa inayohamishika na isiyohamishika. Natoa tamko hili mbele ya Mhashamu Liberatus Sangu, askofu wa Shinyanga, akimwakilisha askofu mkuu wa Mwanza, mapadre, watawa, walei, Jimbo Kuu la Mwanza. Ninathibitisha kwamba natoa tamko hili kwa uhuru na hiari yote, nikiwa na akili zangu timamu, na kwa maandiko haya matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu. Ee Mungu nisaidie.
Mimi shemasi mteule Faustin Pasco Mabeha, mzaliwa wa parokia ya Misungwi, Jimbo Kuu la Mwanza. Ninajiaminisha kikamilifu kulitumikia Kanisa Katoliki katika Jimbo Kuu la Mwanza. Ninajiaminisha mimi na mali yote nitakayoipata katika utumishi wangu. Nitakuwa mwaminifu katika kutunza mali yote ya kanisa inayohamishika na isiyohamishika. Natoa tamko hili mbele ya Mhashamu Liberatus Sangu, askofu wa Shinyanga, akimwakilisha askofu mkuu wa Mwanza, mapadre, watawa, walei, Jimbo Kuu la Mwanza. Nathibitisha kwamba natoa tamko hili kwa uhuru na hiari yote, nikiwa na akili zangu timamu na kwa maandiko haya matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu. E Mungu nisaidie.
Mimi shemasi mteule Dennis Gonzela, mzaliwa wa parokia ya Ngudu, Jimbo Kuu la Mwanza, ninajiaminisha kikamilifu kulitumikia Kanisa Katoliki katika Jimbo Kuu la Mwanza. Ninajiaminisha mimi na mali yote nitakayoipata katika utumishi wangu. Nitakuwa mwaminifu katika kutunza mali yote ya kanisa inayohamishika na isiyohamishika. Natoa tamko hili mbele ya Mhashamu Liberatus Sangu, askofu wa Shinyanga, akimwakilisha askofu mkuu wa Mwanza, mapadre, watawa, walei, Jimbo Kuu la Mwanza. Inathibitisha kwamba natoa tamko hili kwa uhuru na hiari yote, nikiwa na akili zangu timamu na kwa maandiko haya matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu. E Mungu nisaidie.
Mimi Shemasi Mteule John Tindi, mzaliwa wa parokia ya Mbalika, Jimbo Kuu la Mwanza, ninajiaminisha kikamilifu kulitumikia Kanisa Katoliki katika Jimbo Kuu la Mwanza. Ninajiaminisha mimi na mali yote nitakayoipata katika utumishi wangu. Nitakuwa mwaminifu katika kutunza mali yote ya kanisa inayohamishika na isiyohamishika. Natoa tamko hili mbele ya Mhashamu Liberatus Sangu, askofu wa Shinyanga, akimwakilisha askofu mkuu wa Mwanza, mapadri, watawa, walei, Jimbo Kuu la Mwanza. Ninathibitisha kwamba ninatoa tamko hili kwa uhuru na hiari yote, nikiwa na akili zangu timamu na kwa maandiko matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu. E Mungu nisaidie.
Mimi Shemasi Mteule Nelson Minzani Tizorekeza, mzaliwa wa parokia Ilemela, Jimbo Kuu la Mwanza, ninajiaminisha kikamilifu kulitumikia Kanisa Katoliki katika Jimbo Kuu la Mwanza. Ninajiaminisha mimi na mali yote nitakayoipata katika utumishi wangu. Nitakuwa mwaminifu katika kutunza mali yote ya kanisa inayohamishika na isiyohamishika. Natoa tamko hili mbele ya Mhashamu Liberatus Sangu, askofu wa Shinyanga, akimwakilisha askofu mkuu wa Mwanza, mapadre, watawa, walei, Jimbo Kuu la Mwanza. Ninathibitisha kwamba natoa tamko hili kwa uhuru na hiari yote, nikiwa na akili zangu timamu, na kwa maandiko haya matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu. Ee Mungu nisaidie.
Mimi Shemasi Mteule Roki Constantine Manyasi, mzaliwa wa parokia ya Nyakato, Jimbo Kuu la Mwanza, ninajiaminisha kikamilifu kulitumikia Kanisa Katoliki katika Jimbo Kuu la Mwanza. Ninajiaminisha mimi na mali yote nitakayoipata katika utumishi wangu. Nitakuwa mwaminifu katika kutunza mali yote ya kanisa inayohamishika na isiyohamishika. Natoa tamko hili mbele ya Mhashamu Liberatus Sangu, askofu wa Shinyanga, akimwakilisha askofu mkuu wa Mwanza, mapadri, watawa, walei Jimbo Kuu la Mwanza. Ninathibitisha kwamba natoa tamko hili kwa uhuru na hiari yangu na hiari yote, nikiwa na akili zangu timamu na kwa maandiko haya matakatifu ninayogusa kwa mkono wangu. E Mungu nisaidie.
Mimi Shemasi Mteule Vedastus Martin Machibula, mzaliwa wa parokia ya Sumve, Jimbo Kuu la Mwanza, ninajiaminisha kikamilifu kulitumikia Kanisa Katoliki katika Jimbo Kuu la Mwanza. Ninajiaminisha mimi na mali yote nitakayoipata katika utumishi wangu. Nitakuwa mwaminifu katika kutunza mali yote ya kanisa inayohamishika na isiyohamishika. Natoa tamko hili mbele ya Mhashamu Liberatus Sangu, askofu wa Shinyanga, akimwakilisha askofu mkuu wa Mwanza, mapadre, watawa, walei, Jimbo Kuu la Mwanza. Ninathibitisha kwamba natoa tamko hili kwa uhuru na hiari yote, nikiwa na akili zangu timamu na kwa maandiko haya matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu. E Mungu nisaidie.
Mimi Shemasi mteule Emmanuel Enos Shija, mzaliwa wa parokia ya Misungwi, Jimbo Kuu la Mwanza, ninajiaminisha kikamilifu kulitumikia Kanisa Katoliki katika Jimbo Kuu la Mwanza. Ninajiaminisha mimi na mali yote nitakayoipata katika utumishi wangu. Nitakuwa mwaminifu katika kutunza mali yote ya kanisa inayohamishika na isiyohamishika. Natoa tamko hili mbele ya Mhashamu Liberatus Sangu, askofu wa Shinyanga, akimwakilisha askofu mkuu wa Mwanza, mapadri, watawa, walei Jimbo Kuu la Mwanza. Ninathibitisha kwamba natoa tamko hili kwa uhuru na hiari yote, nikiwa na akili zangu timamu na kwa maandiko haya matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu. E Mungu nisaidie.
Baada ya tamko hilo la kujiaminisha kwa shemasi katika Jimbo Kuu la Mwanza, mmoja mmoja ataweka kiapo cha ulinzi wa mtoto.
Mimi shemasi mteule Emmanuel Mwizarubi Mwendwa, nikiwa mmoja wa makreli wa Jimbo Kuu la Mwanza, natamka kwa dhati na kwa hiari yangu nikiwa na akili timamu kwamba nitaishika, kuishi na kuilinda sera na mwongozo ya Kanisa Katoliki kuhusu ulinzi wa mtoto kama ilivyowekwa na Kanisa kupitia sheria za Kanisa, hati za Baba Mtakatifu, sera na miongozo ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuhusu ulinzi wa mtoto na sera na miongozo ya ulinzi wa mtoto ya Jimbo Kuu la Mwanza pamoja na sheria za nchi kuhusu ulinzi wa mtoto. Natamka pia kuwa mimi mwenyewe nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kulinda watoto dhidi ya umizo lolote lililokusudiwa na lisilokusudiwa na dhidi ya aina zote za udhalilishaji kimaumbile, kingono, kihisia na kijinsia. Natamka pia kwamba kwa vyovyote vile kukitokea ukiukwaji na tuhuma dhidi yangu katika jambo hili, nitawajibika mimi mwenyewe binafsi na sio jimbo, viongozi wa kanisa wala kanisa lenyewe kwa ujumla.
Mimi Shemasi mteule Felix Kuzenza Ntwale, nikiwa mmoja wa makleri wa Jimbo Kuu la Mwanza, natamka kwa dhati na kwa hiari yangu nikiwa na akili timamu kwamba nitashika, kuishi, kuilinda sera na miongozo ya Kanisa Katoliki kuhusu ulinzi wa mtoto kama ilivyowekwa na Kanisa kupitia sheria za Kanisa, hati za Baba Mtakatifu, sera na miongozo ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuhusu ulinzi wa mtoto na sera na miongozo ya ulinzi wa mtoto ya Jimbo Kuu la Mwanza, pamoja na sheria za nchi kuhusu ulinzi wa mtoto. Natamka pia kuwa mimi mwenyewe nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu kulinda watoto dhidi ya umizo lolote lililokusudiwa na lisilokusudiwa na dhidi ya aina zote za udhalilishaji kimaumbile, kingono, kihisia na kijinsia. Natamka pia kwamba kwa vyovyote vile kukitokea ukiukwaji na tuhuma dhidi yangu katika jambo hili, nitawajibika mimi mwenyewe binafsi na sio jimbo, viongozi wa kanisa wala kanisa lenyewe kwa ujumla.
Mimi shemasi mteule Fabian James Manoga, nikiwa mmoja wa makleli wa Jimbo Kuu la Mwanza, natamka kwa dhati na kwa hiari yangu nikiwa na akili timamu kwamba nitaishika, kuiishi na kuilinda sera na miongozo ya Kanisa Katoliki kuhusu ulinzi wa watoto kama ilivyowekwa na Kanisa kupitia sheria za Kanisa, hati za Baba Mtakatifu, sera na miongozo ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuhusu ulinzi wa watoto na sera za miongozo ya ulinzi wa watoto ya Jimbo Kuu la Mwanza, pamoja na sera pamoja na sheria za nchi kuhusu ulinzi wa watoto. Natamka pia kuwa mimi mwenyewe nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu kulinda watoto dhidi ya umizo lolote lililokusudiwa na lisilokusudiwa na dhidi ya aina zote za udhalilishaji kimaumbile, kingono, kihisia na kijinsia. Natamka pia kwamba kwa vyovyote vile kukitokea ukiukwaji na tuhuma dhidi yangu katika jambo hili, nitawajibika mimi mwenyewe binafsi na sio jimbo, viongozi wa kanisa wala kanisa lenyewe kwa ujumla.
Mimi shemasi mteule Francis Mwanantumba Matias, nikiwa mmoja wa makleli wa Jimbo Kuu la Mwanza, natamka kwa dhati na kwa hiari yangu nikiwa na akili timamu kwamba nitaishika, kuishi na kuilinda sera na miongozo ya Kanisa Katoliki kuhusu ulinzi wa mtoto kama ilivyowekwa na Kanisa kupitia sheria za Kanisa, hati za Baba Mtakatifu, sera na miongozo ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuhusu ulinzi wa mtoto na sera na miongozo ya ulinzi wa mtoto ya Jimbo Kuu la Mwanza pamoja na sheria za nchi kuhusu ulinzi wa mtoto. Natamka pia kuwa mimi mwenyewe nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kulinda watoto dhidi ya umizo lolote lililokusudiwa na lisilokusudiwa na dhidi ya aina zote za udhalilishaji kimaumbile, kingono, kihisia na kijinsia. Natamka pia kwamba kwa vyovyote vile kukitokea ukiukwaji na tuhuma dhidi yangu katika jambo hili, nitawajibika mimi mwenyewe binafsi na sio jimbo, viongozi wa kanisa wala kanisa lenyewe kwa ujumla.
Mimi Shemasi Mteule Faustin Pasco Mabeha, nikiwa mmoja wa makreli wa Jimbo Kuu la Mwanza, natamka kwa dhati na kwa hiari yangu nikiwa na akili timamu kwamba nitaishika, kuishi na kuilinda sera na miongozo ya Kanisa Katoliki kuhusu ulinzi wa mtoto kama ilivyowekwa na Kanisa kupitia sheria za Kanisa, hati za Baba Mtakatifu, sera na miongozo za Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuhusu ulinzi wa mtoto na sera na miongozo ya ulinzi wa mtoto ya Jimbo Kuu la Mwanza pamoja na sheria za nchi kuhusu ulinzi wa mtoto. Natamka pia kuwa mimi mwenyewe nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu kulinda watoto dhidi ya umizo lolote lililokusudiwa na lisilokusudiwa Dhidi ya aina yoyote ya udhalilishaji kimaumbile, kingono, kihisia na kijinsia. Natamka pia kwamba kwa vyovyote vile kukitokea ukiukwaji na tuhuma dhidi yangu katika jambo hili, nitawajibika mimi mwenyewe binafsi na sio jimbo, viongozi wa kanisa wala kanisa lenyewe kwa ujumla.
Mimi Shemasi mteule Dennis Gonzela Ndokeji, nikiwa mmoja wa makleli wa Jimbo Kuu la Mwanza, natamka kwa dhati na kwa hiari yangu nikiwa na akili timamu kwamba nitaishika, kuishi na kuilinda sera na miongozo ya Kanisa Katoliki kuhusu ulinzi wa mtoto kama ilivyowekwa na Kanisa kupitia sheria za Kanisa, hati za Baba Mtakatifu, sera na miongozo ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuhusu ulinzi wa mtoto na sera na miongozo ya ulinzi wa mtoto ya Jimbo Kuu la Mwanza, pamoja na sheria za nchi kuhusu ulinzi wa mtoto. Natamka pia kuwa mimi mwenyewe nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kulinda watoto dhidi ya umizo lolote lililokusudiwa na lisilokusudiwa na dhidi ya aina zote za udhalilishaji kimaumbile, kingono, kihisia na kijinsia. Natamka pia kwamba kwa vyovyote vile kutokea ukiukwaji na tuhuma dhidi yangu katika jambo hili, nitawajibika mimi mwenyewe binafsi na sio jimbo, viongozi wa kanisa wala kanisa lenyewe kwa ujumla.
Mimi Shemasi mteule John Tindi, nikiwa mmoja wa makleli wa Jimbo Kuu la Mwanza, natamka kwa dhati na kwa hiari yangu nikiwa na akili timamu kwamba nitaishika, kuishi na kuilinda sera na miongozo ya Kanisa Katoliki kuhusu ulinzi wa mtoto kama ilivyowekwa na Kanisa kupitia sheria za Kanisa, hati za Baba Mtakatifu, sera na miongozo ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuhusu ulinzi wa mtoto na sera na miongozo ya ulinzi wa mtoto ya Jimbo Kuu la Mwanza pamoja na sheria za nchi kuhusu ulinzi wa mtoto. Natamka pia kuwa mimi mwenyewe nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kulinda watoto dhidi ya umizo lolote lililokusudiwa na lisilokusudiwa na dhidi ya aina zote za udhalilishaji kimaumbile, kingono, kihisia na kijinsia. Natamka pia kwamba kwa vyovyote vile kukitokea ukiukwaji na tuhuma dhidi yangu katika jambo hili, nitawajibika mimi mwenyewe binafsi na sio jimbo, viongozi wa kanisa wala kanisa lenyewe kwa ujumla.
Mimi Shemasi mteule Nelson Minzani Tizorekeza, nikiwa mmoja wa makleri wa Jimbo Kuu la Mwanza, natamka kwa dhati na kwa hiari yangu nikiwa na akili timamu kwamba nitaishika, kuishi na kuilinda sera na miongozo ya Kanisa Katoliki kuhusu ulinzi wa mtoto kama ilivyowekwa na Kanisa kupitia sheria za Kanisa, hati za Baba Mtakatifu, sera na miongozo ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuhusu ulinzi wa mtoto na sera na miongozo ya ulinzi wa mtoto ya Jimbo Kuu la Mwanza pamoja na sheria za nchi kuhusu ulinzi wa mtoto. Natamka pia kuwa mimi mwenyewe nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kulinda watoto dhidi ya umizo lolote lililokusudiwa na lisilokusudiwa na dhidi ya aina zote za udhalilishaji kimaumbile, kingono, kihisia na kijinsia. Natamka pia Kwamba kwa vyovyote vile kukitokea ukiukwaji na tuhuma dhidi yangu katika jambo hili, nitawajibika mimi mwenyewe binafsi na sio jimbo, viongozi wa kanisa wala kanisa lenyewe kwa ujumla.
Mimi Shemasi mteule Roki Constantine Manyasi, nikiwa mmoja wa makleli wa Jimbo Kuu la Mwanza, natamka kwa dhati na kwa hiari yangu nikiwa na akili timamu kwamba nitaishika, kuiishi na kuilinda sera na miongozo ya Kanisa Katoliki kuhusu ulinzi wa mtoto kama ilivyowekwa na Kanisa kupitia sheria za Kanisa, hati za Baba Mtakatifu, sera na miongozo ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuhusu ulinzi wa mtoto na sera na miongozo ya ulinzi wa mtoto ya Jimbo Kuu la Mwanza pamoja na sheria za nchi kuhusu ulinzi wa mtoto. Natamka pia kuwa mimi mwenyewe nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kulinda watoto dhidi ya umizo lolote lililokusudiwa na lisilokusudiwa na dhidi ya aina zote za udhalilishaji kimaumbile, kingono, kihisia na kijinsia. Natamka pia kwamba kwa vyovyote vile kukitokea ukiukwaji na tuhuma dhidi yangu katika jambo hili, nitawajibika mimi mwenyewe binafsi na sio jimbo, viongozi wa kanisa wala kanisa lenyewe kwa ujumla.
Mimi Shemasi mteule Vedastus Martin Machibula, nikiwa mmoja wa makleli wa Jimbo Kuu la Mwanza, natamka kwa dhati na kwa hiari yangu nikiwa na akili timamu kwamba nitaishika, kuishi na kuilinda sera na miongozo ya Kanisa Katoliki kuhusu ulinzi wa mtoto kama ilivyowekwa na Kanisa kupitia sheria za Kanisa, hati za Baba Mtakatifu, sera na miongozo ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuhusu ulinzi wa mtoto na sera na miongozo ya ulinzi wa mtoto ya Jimbo Kuu la Mwanza pamoja na sheria za nchi kuhusu ulinzi wa mtoto. Natamka pia kuwa mimi mwenyewe nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kulinda watoto dhidi ya umizo lolote lililokusudiwa na lisilokusudiwa na dhidi ya aina zote za udhalilishaji kimaumbile, kingono, kihisia na kijinsia. Natamka pia kwamba kwa vyovyote vile kukitokea ukiukwaji na tuhuma dhidi yangu katika jambo hili, nitawajibika mimi mwenyewe binafsi na sio jimbo, viongozi wa kanisa wala kanisa lenyewe kwa ujumla.
Mimi Shemasi mteule Emmanuel Enos Shija, nikiwa mmoja wa makleli wa Jimbo Kuu la Mwanza, natamka kwa dhati na kwa hiari yangu nikiwa na akili timamu kwamba nitaishika, kuiishi na kuilinda sera na miongozo ya Kanisa Katoliki kuhusu ulinzi wa mtoto kama ilivyowekwa na Kanisa kupitia sheria za Kanisa, hati za Baba Mtakatifu, sera na miongozo ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuhusu ulinzi wa mtoto na sera na miongozo ya ulinzi wa mtoto ya Jimbo Kuu la Mwanza pamoja na sheria za nchi kuhusu ulinzi wa mtoto. Natamka pia kuwa mimi mwenyewe nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu kulinda watoto dhidi ya umizo lolote lililokusudiwa na lisilokusudiwa na dhidi ya aina zote za udhalilishaji kimaumbile, kingono, kihisia na kijinsia. Natamka pia kwamba kwa vyovyote vile kukitokea ukiukwaji na tuhuma dhidi yangu katika jambo hili, nitawajibika mimi mwenyewe binafsi na sio jimbo, viongozi wa kanisa wala kanisa lenyewe kwa ujumla.
Baada ya viapo hivyo, Wanahitaji kusali kwa ajili ya kuyashika hayo. Mhashamu Baba Askofu atawakabidhi sala ya vipindi, wasali wakijiombea wenyewe, lakini pia kuombea ulimwengu.
Shemasi mteule, pokea sala ya vipindi kwa ajili ya taifa lote la Mungu na zaidi kwa ajili